They say charity begins at home, meaning a person's first responsibility is for the needs of their own family and friends.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
Mathare Youth Sports Association is a foundation that deals with activities that help boost the community in various ways.
عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي.
It is Mathare Youth Sports Association because all of the youth members and youth leaders are from families living in the Mathare Valley and neighboring slums.
يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
The organization was named MYSA because one of the main goals was to change the bad and unfair reputation of Mathare.
خذ قرارا وانطلق لا تنتظر.
Mathare Youth Sports Association is giving youth a sporting chance that has seen many youths turn their lives around. Today, MYSA is the largest self-help youth sports and community service organization in Africa. The organization has over 20,000 members, over 1,600 boys and girls teams in over 100 leagues in 16 zones that participate in the different MYSA programs.
عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي.
MYSA was founded by Bob Monroe, a Canadian, in 1987 as a small self-help youth project to organize sports. MYSA has gone on to be one of the most successful sports associations in the country. For sustainability purposes, the organization has established many projects. They have a gym, a cafeteria, and a borehole that brings in money to support the association.
For sustainability purposes, we have an arm that is in charge of resource mobilization and also an arm which is in charge of the social enterprise. Now, being a non-profit making organization at the moment, we have to depend on donor funds. And as we all know, donor funds are also shrinking. So we have to fight and do proposals and talk to donors and other partners so that they can be able to support running of this organization. But on the flip side, what we've also done is to start our social enterprise projects. We have a cafeteria where we've employed our own members. We are able to make meals, and people from the community can come in and buy meals at a fair price. The MYSA Fitness Center, where we have members from the community and also local football clubs, accessing the fitness center, of course at a fee. And basically what we generate from the fitness center, we use in terms of supporting running of MYSA.
Fitness is one of life's ingredients for healthy living. All people in sports need a certain level of fitness to enable them to participate in their chosen sport. And football players are no exception to the rule. Football today is a fast-paced, high-energy sport. And regardless of what stage you are in at your career, you will need to engage in a fitness program that will help you achieve the stamina and strength required for the rigors of the modern-day football game. MYSA Fitness Center is under the Mathare Youth Sports Association. The aim of Fitness Center is to promote healthy lifestyle through offering different fitness trainings for individuals, sports clubs, corporates, community, and MYSA members.
Kwa majina naitwa Dismas Onyango ama wengi wananiita Unyi. Hii gym ni ya MYSA. MYSA ni organization ina deal na community. Kwa hivyo gym ni ya community. Sana sana vijana wa mtaa ndio wanaitumia sana, matimu za mtaa, lakini pia watu wa community, kuna maclient wale wana pay, lakini ni kidogo kidogo ya for maintenance na kulipa kitu kama bill za stima, maji, juu tunalipisha 1500 only. Yeah, but sana sana vijana wa mtaa, kuna ma members wa MYSA au wana training for free.
Very few coaches or players would argue that fitness is not an important part of the game. Fatigue during a match leads to a whole host of problems that lead to poor play.
ذلك الدهر الذي ترضى به.
Slowed sprint speed, loss of technical skills, and poor decision-making are all markers of a player who lacks fitness.
هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا فارسنا.
And at MYSA, they aim to help the players with the special classes.
Okay, gym tunafungua asubuhi saa 12 mpaka 7 jioni ndio tunafunga. But tuko na classes kama za, tuko na class ya aerobics, tuko na class ya dance, tuko na class ya circuit training, toning, different classes. But hizo classes ya kwanza ni 6:30 mpaka 7:30, and then next ni saa 2 mpaka saa 3, alafu ya last inakuwaga 6 mpaka 7. Yeah, hizo classes ni za wale maclient wetu wale wamelipa gym per month, ndio wana attend hizo classes. But hata wale mamemba wako allowed kukuja hizo classes, hakuna mtu amefungiwa kutrain hiyo time, lakini sana sana tuna deal na wale maclient wale wamelipa per month.
And the gym is not just for players.
Yeah, community wanasaidika juu wanakuja, unapata mamemba wa community wale wako members within MYSA. MYSA iko na tunazita zone. Hizi ni ma area kama Kayole, Dandora, Korogocho, Maili Saba within Eastlands. Kuna wale mamemba wa MYSA wako na activity within MYSA. So hao ndio mamemba wetu, hao ndio wanafaidika na hii gym, hao ndio wanakuja gym. Kama wewe ni member, kukuwa member ni maybe wewe ni una participate kwa activity za MYSA kama kucheza ball. Tuko na project mob, tuko na project ya AIDS, shoot back, ina deal na story za picha hizo. Ukiwa kwa hizo one of hizo, wewe ni member wa MYSA.
The facilities at the gym play an essential role for the Kenyan Premier League team Mathare United.
Tuko na ma physio wanawasaidia kuwafanyia ma rehab. But kitu ya kwanza mchezaji akiumia, kuna ile first aid ya kwanza, ile huduma ya kwanza. Kama itaonekana injury yake ni ile huyo mhuduma hawezi msaidia hapo, tunampeleka kwa hospitali, alafu sasa daktari ndiye atatupatia authority kama ni ruhusa ya kumtrainisha na physio. But kama ni kitu anafaa kutrainishwa, anakuja na barua ya kutoka kwa hizo zone zetu ya ligi, kama anacheza hiyo ligi, kama aliumia kwa game ya MYSA, alafu tutamhudumia, atasaidiwa kutrainishwa mpaka apate amepona.
Timu zote ambayo wanatoka mbali, wanatoka wapi, uko welcome. Timu yote ambayo wanataka kufanya mazoezi hapa grao ama kwa gym, wako so welcome. Kuna timu zote mbalimbali zinakuja kutoka, unaweza pata zingine zinatoka Kibera zinakuja kutrain huku, zingine zinatoka Dandora, zingine zinatoka Kayole, zingine zinatoka Lucky Summer zinakuja kutrain huku. Lakini ada siwezi sema, lakini kuna ada kwa kila, seme, kwa kila timu inakuja kutrain hapa, lazima watoe ada fulani, kiwango fulani cha hela wanafaa kutoa ndio waweze kuaccess kwa gym ya kutrain hapa ndani.
Okay, hatuna vitu mingi sana zile za kufanya ati ndio ukue sasa tujue wewe ni member. Wewe mwenyewe kama unaishi within hii area na wewe si member wa MYSA, obvious unajua tu wewe si member wa MYSA. Unakuja unalipa 1500 alafu utatrain tu kama kawaida. Ya, hatuna hizo sheria mingi, hakuna kitu inafungia mtu kukuja kutrain. Kila mtu anaweza kuja train.
Kwa game zao, tuseme za KPL ama za NSL, ndio wanafaa kucheza, wana recover sana hapa kwa sababu hii gym inakuwa na kila service ile wanataka. Kama tuseme mtu akiwa na injury yoyote, lazima apitie hapa afanyishwe service, aonyeshwe kama ako poa, ndio kama anaweza endelea kucheza game ama hawezi.
For sustainability purposes, we have an arm that is in charge of resource mobilization.
Hii gym ni ya MYSA. MYSA ni organization ina deal na community. Kwa hivyo gym ni ya community.
Timu zote ambayo unatoka mbali, unatoka wapi, uko welcome. Timu yote ambayo unataka kufanya mazoezi hapa grao ama kwa gym, wako so welcome.
Wewe mwenyewe kama unaishi within hii area na wewe si member wa MYSA, obvious unajua tu wewe si member wa MYSA, unakuja unalipa 1500 alafu utatrain tu kama kawaida. Ya, hatuna hizo sheria mingi, hakuna kitu inafungia mtu kukuja kutrain. Kila mtu anaweza kuja atrain.
Besides the gym, MYSA owns the cafeteria, which helps in promoting income generation.
We normally offer, kama tuko na group, kama players wanakuja hapa, meetings zinakuja hapa, we normally offer breakfast ambapo mtu anaitisha ile kitu anahitaji, na kuanga na variety ya, tuko na sausage, tuko na mayai aina ile unataka, tuko na pancakes, mandazi vizuri, chapati, vitu kama hizo. Hiyo ni breakfast. Tuko na nduma, tuko na sweet potatoes, and then we offer lunch kwa cheap price. Price yetu kwa lunch haipiti 200, and then we offer chicken, beef, beans, ndengu and kienyeji vegetable, kienyeji mixed vegetables. We have chapatis, ugali, tunakuanga na vitu mingi, pilau, white rice. So tuna offer kama mtu akikuja naweza order, ama mkiwa in groups mnaleta order alafu tunatengeneza.
Meeting your nutritional needs is an essential factor for successful performance in sports. Due to the physical demands of the sport, in which a football player must play with short bursts of energy, players are advised to eat a variety of carbohydrates and proteins to fuel their body. A healthy, low-fat diet that consists of a balance between carbohydrates and proteins will help a player reach the full potential and lead the team to success.
Exactly, wachezaji kama wanakuja, hao ndio sababu tumeweka vitu kama boiled nduma, arrowroots kwa Kizungu, kwa Kiswahili tunaita nduma, sweet potatoes wanapenda kukula, and then tuko na kitu kama green grams ni mzuri kwa wachezaji. Kuna vitu mingi ambapo twatengeneza kama tuko na hii mayai tunaita omelette. Kuna ingine tunaita scramble na watengenezea. Mtu anakuja anaitisha vile anataka. We have brown bread tunawatengenezea. So huwa wanakuja wana order mtu kulingana vile anataka.
Before a game, it is best to avoid fatty foods and focus on carbohydrate and protein consumption.
Mchezaji normal akienda uwanjani astahili kupata heavy food, nataka kule light food. So ukienda uwanjani tuko na ile chakula tunaweza kuwapatia kama light mchele tu na kitu kama green grams. Hatuwezi mpatia nyama, hatuwezi mpatia maragwe, maragwe iko very heavy, but green grams iko mzuri kwa health yake. Na vitu kama naweza huwa tuna offer vitu kama hii maji ya ndimu, wanakunywa, wanapata ile vitu wanaweza kula light because hawaitakiki wakienda kwa kiwanja wao wamekula kitu heavy.
Examples of pre-game meals include a turkey sub with fruit salad and yogurt, fruit, or pasta with red meat sauce. All these gives a player the energy required to perform successfully.
عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي.
Football players who are overweight may tire more easily and have less endurance on the field.
هل يراك الكون من صناعه؟
High-fat foods also take the longest to digest and may reduce the player's stamina during practice and games.
الكون من صناعه. ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه. ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه، كن بهذا العصر من أعلامه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
Libraries are important cornerstones of a healthy community. Libraries give people the opportunity to find jobs, do research, experience new ideas, get lost in wonderful stories, while at the same time providing a sense of place for gathering. MYSA Community Libraries, an initiative dubbed Slum Libraries Project, was started in 2002 and is now running 4 free community libraries. Free to all regardless of age, gender, religion, ability, tribe and economic background. The libraries provide a second home to many children and youth who find the place safe and conducive for reading.
Naweza sema MYSA inasaidia kwa sababu this library ni free, free. As in, I'm not being charged anything, and the place is so conducive compared na vile unaweza soma home, whereby unapata kuna obligations kadhaa ya kufanya. So mi naweza sema inanisaidia kwa sababu na have my own time hapa kusoma.
Mi kwa majina naitwa Ryan Ngene. Nasoma katika Bondeni Primary School iliyo Tushauriane pale Kayole. Mi huchezea Maono FC Academy kwa hapa MYSA tunapolipa registration 1500 kuungana nao. Mimi kuja kusoma juu nini shule hatufanyi kitu na lazima nipate kitu kwa akili ndio nikuwe na maisha poa maishani mwangu.
Okay, kwa majina naitwa John Gishu. Mi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi University. Nasomea bachelor's degrees in mathematics. Nilianza kuja huku nikiwa back in 3 years time. Nimesaidika kwa sababu kuna vitabu nilikuwa naweza kuzitumia.
Currently, the organization is running over 3 free community libraries in Mathare North in Area 4, Githurai in Githurai 45, Mathare and one in MYSA head office along Kangundo Road, Komarock. These services and activities rendered include book lending to schools and individuals, library school visit program, free reading materials, fun and games, storytelling sessions, book reading competition, education support program to students through homework, user education, basic trainings on sign language, Norwegian language, life skills education on HIV and AIDS sensitization, basic computer training lessons, as well as Little Hands Big Steps program, where parents are encouraged to bring their young children to the libraries and read with them as a way of encouraging them to copy what they're doing, hence developing a positive attitude towards books.
Naweza sema MYSA peke yake si wachezaji, pia kuna dancers, kuna as in, watu wenye wako talented differently. Kwa mfano mi na dance, and pia through dance ndo nilijua hapa nafaa kuna library.
Mimi sikuwa naweza kuandika composition na insha. Nilikuja nikapata hizi vitabu ndo nikaanza kusoma moja kwa moja. Sasa ndo nikapata degree, ndo nikapata composition nini 34. Ndo hapo ndo nilijua maisha ni kitu muhimu sana kwa maisha ya watu wanaoishi nje.
Apart from studies, I play football, so ali introduce na nimefaidika. Nacheza, nilikuwa Kayole Youth.
The library program was started with the aim of providing free access to books in the area.
Okay, naweza sema kuna vitabu tofauti. Maybe yenye siwezi afford kununua, unapata nikikuja hapa nitazipata na itanisaidia pia.
Okay, hakuna procedure yenye unafaa kufuata, but as long as you just note your name down there, uongee na security, atakukubalia ukuje usome.
Other factors include To provide conducive rooms for reading and studying due to poor infrastructure in the slums. To establish social and recreation centers through the community libraries, as our communities and schools lack these centers. To provide literacy through promoting and developing a reading culture among community members. To provide a safe place for children and youth due to lack of social security and public mechanism to support poor families and cater for children in conflict and displacement.
ثابت يمتطي العزة بعزم من حديد، إنه ليث البرايا ثابت.
The success of the library is something MYSA is proud of.
And we've also seen positive results from the libraries. For example, 2 years ago, we had a boy who was not able to pay for his school fees, but through accessing our libraries, the boy got an A in KCSE examinations. So that is one of the positive stories that we can talk about from the libraries program.
This has enabled the schools to access curriculum books at the center's library as well as engage their pupils in different library activities. Today, the library has over 19,500 registered members using the library at different times of the week, as young as 2 years from different backgrounds.
Ningependa kuambia vijana wadogo, keep hard working. Maisha ni kitu ngumu. Kaa husomi Nairobi ni Nairobi, wewe ni kama umekufa. Na nini, football inakusaidia sana, hadi unaweza enda mahali kwingi. Tushaenda Korea mara mingi sana. Tumeshinda, tuna vikapu na tumepewa viatu na uniform za kucheza mpira. Kama unaweza penda kuungana na sisi, registration tu ni 1500. Hiyo ndio ninayo kusema kwa vijana wote.
Like I said before, nilianza kuja hapa nikiwa secondary. Nyumbani huko unajua huwezi soma vizuri, kuna usumbufu, watoto, televisheni. So this place is quiet. The environment is conducive for learning. Unaweza concentrate, and that's why I passed, because I passed in back there in high school and I joined university.